Sensa zitaiwezesha nchi kutambua hatua mbalimbali za kimaendeleo. Mathalan, sensa
La mgambo limelia, twendeni Watanzania tukahesabiwe. Sensa, sensa kwa maendeleo yetu wa Tanzania. La mgambo limelia, twendeni Watanzania tukahesabiwe. Sensa, sensa kwa maendeleo yetu wa Tanzania. Sasa ni muhimu katika kubaini makundi maalum kama walemavu, hata wazee na watu wanaoishi katika mazingira maalum. Hata sisi watoto tutengewe bajeti kamili sawa sawa na idadi yetu. Hima hima Watanzania tukahesabiwe, ni msingi wa maendeleo. Wote tushiriki, shiriki katika kufanikisha jambo hili muhimu. Wote tushiriki, shiriki katika kufanikisha jambo hili muhimu. La mgambo limelia, twendeni Watanzania tukahesabiwe. Sensa, sensa kwa maendeleo yetu wa Tanzania. La mgambo limelia, twendeni Watanzania tukahesabiwe. Sensa, sensa kwa maendeleo yetu wa Tanzania. Sensa mwaka huu wa 2022 mwezi wa 8, watu wote bila kujali uraia wao wakahesabiwe. Sensa ni haki yako, timiza wajibu wako wa kushiriki kwa maendeleo yetu wote. Sensa ni haki yako, timiza wajibu wako wa kushiriki kwa maendeleo yetu wote. Wito kwako mkuu wa kaya, toa taarifa sahihi ya wanakaya wenye mahitaji maalum ili kuwawezesha kupata haki zao za msingi kama vile elimu, afya na ajira. Sensa ni muhimu. Wito kwako mkuu wa kaya, toa taarifa sahihi ya wanakaya wenye mahitaji maalum ili kuwawezesha kupata haki zao za msingi kama vile elimu, afya na ajira. Sensa ni muhimu. La mgambo limelia, twendeni Watanzania tukahesabiwe. Sensa, sensa kwa maendeleo yetu wa Tanzania. La mgambo limelia, twendeni Watanzania tukahesabiwe. Sensa, sensa kwa maendeleo yetu wa Tanzania. La mgambo limelia, twendeni Watanzania tukahesabiwe. Sensa, sensa kwa maendeleo yetu wa Tanzania. La mgambo limelia, twendeni Watanzania tukahesabiwe. Sensa, sensa kwa maendeleo yetu wa Tanzania.
Samahani, anachokiongea kaka hapo sahihi. Kwa maana.
Maana hata sisi tumefundishwa shuleni kuwa sensa husaidia serikali kutambua idadi ya watu wake ili iweze kutenga bajeti sahihi itakayojitosheleza. Kwa mfano, usipohesabiwa fungu lako itakuwa halipo. Kwa hiyo utakuwa unatumia fungu lililohesabiwa, kitu ambacho sio sawa. Mimi naona tarehe 23 mwezi wa 8 tuwe tayari kuhesabiwa. Asanteni.
Dogo kaongea pointi sana.